Karibuni wapenzi watazamaji wa tutorial zangu za Kiswahili ambazo tunafundisha jinsi ya mtu kufanya kazi tofauti tofauti kupitia Adobe Photoshop. Na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza katuni kwa Photoshop. Hatua ya kwanza utafungua new document kama hapo inavyoonekana, utaset hizo hapo details. Baada hapo itakuwa okay. Kitu utakachofuata utafungua picha unayotaka kuitengeneza. Kama ilikuwa ushaifungua mwanzo au kuna picha ushai kuifanyia ambayo inakuwa ni open recent. Mimi picha nilifanyia ni hii. Kwa picha leo nitaonyesha namna ya kutengeneza huyu mtu kwa katuni. Ila kitu cha kwanza tutafanyaje? Tutaondoa background. Tutatumia pen tool. Nataka abaki mtu peke yake. Tutaweka pass. Nataka mtu abaki peke yake. Hatutaki background yake. Kwa kitu tunachokifanya tutatengeneza yeye kama yeye ili tubaki na picha original yake ya background. Kuna njia nyingi za kukata hizi background, ni wewe tu na ubunifu wako. Ni njia ipi unaweza kuiona ni sahihi na ni rahisi kwako ya kukata background. Baada ya kuhakikisha umemaliza hatua ya kwanza, utaenda kwenye layer zako, utatoa iloki. Ukishatoa iloki, utaweka kitu kinachoitwa layer mask each. Ukishatengeneza kitu kinaitwa layer mask, utarudi tena kwenye, hakikisha hizi triangle kwamba ziko kwenye original picha. Uta click kwenye picha, utaweka. Baada hapo itakuwa background imetoka. Baada ya hapo utafanyaje? Uta control plus D ku remove nini? Baada hapo itakuwa biashara imeisha. Kwa hiyo kitu kinachofuata tutaitoa picha yetu hapa, tutaileta huku. Baada ya hapo utatengeneza ukubwa unaoitaka, tutaiweka hapa, itakuwa tayari, japokuwa bado background haijatoka vizuri. Na kitu kinachofuata tutachukua pen tool yetu. Kuna watu wengi wanachora kwa shape, kwa pass, ila mimi napenda kutumia shape kwa sababu ni rahisi. Basi tutaanza kama ifuatavyo kwa kutengeneza mtoto awe katuni. Tumia pen tool. Na imani watu wengi watasema pen tool ni ngumu, ila ukifanyia mazoezi ni kitu kimoja kizuri sana, ni rahisi sana kutengeneza katuni. Tutachora nywele zote, tutahakikisha kwamba tunafika mwisho. Ukishamaliza kuchora nywele, utahama kitu kingine mpaka tutahakikisha kwamba tumemaliza sehemu moja hadi nyingine. Na najua watu wengi watajiuliza huyu mtu kama kanyoa panki fulani tu. Hiyo hatua ya panki tutafika jinsi ya kutengeneza hizo nywele za hapo. Nafikiri wote mna imani kitu cha wakati tunatengeneza hichi kitu, wote na imani mmeona jinsi wanatengeneza hatua ya kwanza paka ukiunseen unaona kitu kinachobaki, na ukiseen unaona kitu kinachobakia. Baada ya hapo tutaenda hatua kwa hatua. Tutachora hilo shati letu kwa njia ya pen tool. Tutachora hichi kidubwasha kama kina ushadow fulani hivi. Utakapokwama kwenye hii video ya sehemu itakayokushinda, usisite kuniuliza kwa sababu namba zangu zipo hapo, nitaziacha kwenye link yake hapo. Kwa utakapokuwa umeshindwa sehemu utanijulisha, nitakusaidia, kwa sababu wote tuko kwa ajili ya kusaidiana na kuweza kufika mbali katika haya mambo. Tuhakikishe tunachora hichi kitu chote. Kwa hatua itakabaki ni kuchora kupaka rangi tu. Wanaita vector. Kitu ni vector hizi ambazo tunachora inaitwa ni vector. Japokuwa kuna uchoraji wa aina nyingi wa hizi katuni kwa Photoshop. Kwa ni wewe ni ipi utakayoona na inakufaa, na pia ni ipi ni rahisi kwako kwa kuchora. Kama nilivyokuambia mwanzo, kuna wale wengine wana fill pass na kuna wengine ambao wanatumia shape kama sisi tunaotumia hapa ni shape. Kwa hiyo ni wewe tu utakavyoweza kutengeneza, ni wewe njia ipi ambayo utaiona kwako ni rahisi ambayo inaweza kukufanikishia jambo lako kwa haraka. Ukinseen na unseen, unaona kitu ambacho tulichokuwa tunakitengeneza. Baada ya hapo tutakuja tumebakiza sehemu ya nyusi, jicho. Katika swala la katuni, ndio maana mtu anakwambia ni ngumu kuchora, kwa sababu unachora kila kitu, huwezi ukakiacha hata kitu ni moja. Na graphics ni ubunifu, kwa lazima kwa sehemu vitu vingine wewe mwenyewe unabidi uvibuni, sababu vinakuwa muda mwingine havionekani.
Kitu ambacho ningewasihi wapenzi watazamaji, ukajifunza pen tool kuliko brush. So pen tool ni kitu kimoja kizuri sana ambacho kitakufanya wewe ukachora kitu kizuri na chenye ubora. Na pia pen tool inatumika kufanya kazi nyingi kama tulivyoona hapo mwanzo, inakata, inachonga picha. Kwa ni tool moja ambayo kidogo watu ni ngumu kuitumia, bila ukifanyia mazoezi ni tool moja rahisi na ni moja ni nzuri sana. Utaachana na mambo ya quick selection, itakuwa unafanya mambo yako kwa uharaka sana. Na sasa pale pindi unapotaka kukata picha yako, pen tool kukata picha ni kitu kimoja kizuri sana. Kwa ni vizuri tukafanya mazoezi katika pen tool ili kujiimarisha zaidi. Wapo watu wengi wanatumia brush, ila brush lazima uwe umekuwa mzoefu sana, brush ndio utaweza itumia. Kila kitu ni mazoezi na nia ya kufanya hilo jambo. Labda mtu alizaliwa anajua, wote tunajifunza funza. Kwa usitake usikatishwe tamaa na mtu kwamba wewe hautaweza na hautojua. Kujifunza tu.
Nataka talaka yangu na sasa hivi wewe ndio unasababisha. Nataka talaka yangu na usio kipenzi changu, na sio kipenzi changu. Yaani hivyo. Over, umeelewa? Nataka kasukule baba mjini. Upo? Babu. Babu wewe, cheka kwa nguvu. Mnaova nini kumbatia gesi eh? Unataka kupumua hapo hadharani? Cheka kwa nguvu. Kama uko panani. Ubuyu.
Tutachora sehemu zote hizi, hususan kama hapa nafikiri kidogo ukiwa makini kwenye sikio, na wale ambao wanachora bila laini, yote ni kujifunza, hakuna asiyejifunza. Mwenye mara kwanza nilikuwa nasema pen tool ni ngumu, hivyo hivyo nikajitahidi mpaka sasa hivi kidogo najua, japokuwa sijajua sana. Kwa pen tool ni nzuri. Tutachora sehemu zote zile ambazo zinahitajika kuchora, tutazichora na tutapaka rangi, na kila mtu nafikiri tutorial hii itamsaidia kwa kiasi chake.
Sababu kila kitu ni kufanyaje, ni kujifunza.
Unaanza kuogopa ogopa kitu gani? Unashika sio kama vile vibaka ndani kwa mbaka nini? Yaani umesema kama ukidoli tu
Kujifunza taratibu taratibu, hatimaye utaweza.
mwanamke hapa anataka kukupiga. Au uongo wake mpaka kwenye kitu gani? Acha usichoke, ukipigana na unaonyesha wanaume wako na tatuu zako hizo.
Kitu choko nakichora ndio hichi hapa.
Kwa maneno. Alivyojikaza pale
Mpaka hapo nafikiri wote tutakuwa tuna imani wote tumeweza kufanikiwa mpaka hatua iliyofikia. Imani kila mtu atakuwa na uwezo. Sasa hatua tunaoifuata, uta duplicate layer hii ya nywele, umeona ambayo imekuwa selection hii ya hichi kitu, lazima utakuwa umekiona kama utakuwa umeweka auto select na show transform control, kwa sababu ukitoa hii select layer yote itakuwa haiko show transform, kile triangle ambacho kinaonyesha wapi ulipo, sehemu gani ambayo nimekuwa layer ume click pale, utarudisha sawa, utaona kitu cha kufanya, uta duplicate hii layer. Ukisha duplicate zitakuwa tayari layer mbili. Utazikusanya hizi zote kwa pamoja, shape zako ukishazishika kwa pamoja hizi, uta hold control, utazishika, utaziweka zote kwa pamoja sehemu moja, uta control G. Au kwa sehemu nyingine kuna njia nyingine unaweza kusema kazi group ikawa katika kundi moja. Na kitu kinachofuata ni kutengeneza hizi layer ya hii nywele. Kitu cha kwanza uta duplicate kwanza original ile picha. Kisha duplicate utaweka okay, itaonekana hapo, utaichukua uta order hapo juu yake. Ukisha order hapo juu yake, kitu kingine kitakachofanyika ni kuchora zile shadow. Kitu kinachofanya tutengeneze kwanza hizi nywele, tutatengeneza nywele hii hapa ambayo na imani watu watakuwa wanatamani kufahamu. Kwa hiyo kitu cha kwanza utaangalia, utapunguza opacity uone nywele hizi nywele zimeishia wapi. Haya, utapunguza hii hapo, tumefanya hivi kutengeneza layer mbili kwa emergency. Unaweza kufuta moja ukakosea. Tutachukua pen tool yetu, tutaweka pass, tutaanza kuchora sasa kama njia ile tu pen tool. Tutachora hii sehemu ambayo tunataka tuitengenezee nywele zetu. Tutatengeneza hapo tunachopataka. Subiri siwadanganye, ili tufanye kitu kwa uhakika. Tutaweka hapa, tufuatishe hichi kihengo, hizi hengo zote hizi. Baada hapo uta make selection, uta right click, uta make selection ya hicho kitu kinachotokea. Baada hapo utarudi katika layer zako, uta unseen, picha itakayobaki ni hii. Nayo utafanyaje? Uta unseen. Sawa eh? Kitu kinachokuja kufanyika sasa, tuna create new layer. Sawa, utakuja hapa chini ya layer yako, kuna hivi vidubwasha hapa, kuna delete, kuna new layer, kuna group, kuna hizi gradient nini hapa, kuna layer mask na FX blending option. Sisi tunachokitaka ni new layer. Sawa eh? New layer yetu hii hapo. Kinachofuata tutaenda kwenye brush tool. Tutaangalia ni brush gani ambayo tunataka tufanyaje kuitumia ili tuweze kufanyaje kutengeneza ile zile nywele. Brush zetu kuanzia 50 utakuwa na hii ni hapa, ni inaitwa ni namba 50, ni sparked kitu kama hicho. Baada ya hapo utaiset kidogo wewe kadri unavyotaka wewe iwe ndio utakavyoiset. Baada ya hapo utaweka okay, then utaanza kupaka, opacity itaongezeka, utaanza kuipaka hapo.
Mpaka huko kwenye hii selection ambayo tunapaka. Sawa. Hakikisha kule kwenye layer iko katika new layer. Mashine yangu kidogo ni ndogo kidogo, kwa hiyo sita, ndio maana kwa mwanga mwanga hivyo kidogo. Taweka hapa brush tool natumia, utaseti straight, tutengeneze nywele zetu mpaka tuone ni hapo tunapopataka sisi. Tuta control plus D, kitu kama hicho ndio kitu tunakitengeneza. Baada ya kumaliza kitu kama hicho, tutaweka hii sawa. Tutafanya tutapunguza opacity, tutaona namna jinsi ya kufanyaje ya kufuta ile layer nyingine ile, tutafuta. Nafikiri mnaona kitu kile kinachotokea baada ya kufuta hii. Utafuta na tool ya kawaida pamoja kuset tena. Kwa ni kazi kidogo ambayo inachukua muda kidogo, kidogo, tukiwa makini. Na kitu kimoja unaweza kufanya dissolve ile inakuwa mbaya. Tutarudisha opacity yake kama kawaida, na kitu cha kufanya tuta create new layer, chukua brush, weka hapo, chukua hii, tafuta hapo new layer, punguza opacity, tutaweka 10.
Utaweka 15. Na imani watu wote mnaona ninachokifanya. Baada hapo utachukua tafuta kwa tool ya kawaida, tengeneza hizi hengo kwa usawa kidogo, tusipoteze uhalisia wa picha yetu.
Nanunuaga kwa wenzao wanakouza kimoja
Na imani watu wote mna imani kitu mlichokuwa mnakitaka kukiona ndio hicho. Just combine hizi layer kama tulivyo combine hizi za kwanza. Nikijitolea max, tutaanza delete, tafuta, tutaweka opacity kutokana na picha yetu hii, layer zake. Haya, je, tutafuta kidogo kitu kama hicho tutatengeneza. Baada ya hapo tutaangalia rangi ya huyu ni hii, itakuwa hapa. Tutachukua kitu na hicho tutaita paint bucket, utaweka hapa juu yake new layer, utakipaint. Baada ya kukipaint rangi yetu itatokea hii, utaishusha chini, uta unseen hichi kitu. Kinachotakiwa ni hichi rangi yetu. Kwa hiyo ila bado sehemu nyingine tutafanya, tutazifill kama kawaida. Ndio hivyo. Tutorial ya pili tutamalizia sehemu jinsi ya kutengeneza na jinsi ya kufutafuta kwa muonekano hizo ziweze kufanana na nywele nyingine. Au unaweza hiyo ukaifanya kitu kinachoitwa dissolve. Sawa, eh? Utachukua hii utaisodeka dissolve, utakuja na hapa utaweka multiply. Hii utaachana nayo kama kawaida. Utaipunguzia kama kawaida, itakuwa nywele tumemaliza stage ya kwanza. Part 2 ya tutorial hii inakuja soon. Usikose kusubscribe na kuendelea kupata mwendelezo wa tutorial nyingi za Kiswahili kutoka kwa Mhando. Asanteni.